Katika mji huu mkubwa sana wa Kericho, mahali ambapo tumekuwa tukipita, nimepita zaidi ya mara moja, lakini namshukuru Mungu sana kwamba leo imewezekana kuabudu pamoja nanyi, na ninawatakia wote sabato njema. Sabato njema watu wa Mungu. Happy Sabbath, God's people. Happy Sabbath, God's people. Yes, it is happy day, happy Sabbath, and it is good that the Lord has given us this peace, tranquility and opportunity to worship Him today. Nimefurahi sana kuwa na mzee Nehemiah Mayo, treasurer wetu wa union hii kubwa ya East Kenya, biggest union katika division yetu hii. East Kenya ndio division, ndio union kubwa kuliko zote in terms of membership, in terms of growth in all aspects, financial, numerical, in all aspects. So we are very proud of East Kenya Union na kuwa na kiongozi wetu ambaye anasimamia Treasury in our midst is a big comfort. Elder Mayo, we really thank you. Kama alivyosema, we were neighbors katika ofisi za division, na wakati ninasikia anaondoka, mimi ni mmoja ya watu waliougua moyoni sana because he was a pillar, he was a backbone katika treasury yetu pale division. Kwa hivyo tuliposikia anaondoka, basi kibinadamu tukasema sasa tutapata wapi mwingine kama yeye? Lakini kwa sababu tulijua anaenda kwenye union ambayo nayo ni backbone ya division, tukasema basi Bwana mruhusu tu mtumishi wako aende awabariki watu wengi, na wale wanaofuatilia vizuri uendeshaji wa kanisa watakubaliana nami kwamba katika kipindi chake cha uongozi tumeona mambo makubwa sana Mungu akiyafanya katika union hii. Kwa hiyo mzee Mayo pamoja na maofisa wenzako nawashukuru kwa kazi nzuri mnayoifanya katika union hii, na Bwana azidi kuwabariki. Pastor Chepkon, asante kwa kunikaribisha kuwepo katika rali hii kubwa katika mji huu wa Kericho, na kushukuru kwa kazi nzuri unayoifanya Pastor Chepkon katika idara ya vijana. Tumefanya naye pia kwa miaka mingi, karibu miaka 10 tumekuwa tukizunguka na Pastor Chepkon katika idara hii. Na mzee Odhiambo, Mungu akubariki. Tumefurahi sana kwa matayarisho mazuri mlioyafanya na program zote zilizofanyika za vijana wetu hapa. Kila mara wakifanya, kwa wale wanaoelewa the philosophies of youth ministries na what is really happening kwa hawa watoto, mioyo inaguswa kwa furaha, and we are so happy to see our children very active. Wanajitoa kwa kanisa, wanajitoa kwa kazi, wanakalili mafungu, wanakalili spiritual prophecy, na wanajifunza kuielewa kazi ya Bwana toka wakiwa wadogo. Hii ndio idara iliyolea viongozi wengi sana. Wengi wetu ni products. All of us, well, many of us, not all of us, many of us are the results of youth ministries. Hawa tunaowaona hawa wanapiga tu, wanapita na parade, wanacheza cheza. You may think it's just a play, but there is something ambayo inabaki kwenye memory yao ya muda mrefu.
Na inawafanya wabaki kanisani miaka yote. A scientific research was done. Na hii scientific research ilileta matokeo kwamba wale wa vijana ambao walipita through Adventurer, wakapita through Pathfinder, they never, never leave the church. Na hata wanaoteleza kwa bahati mbaya hufika mahali wanarudi. Ni wachache sana ambao wanaenda moja kwa moja, ni wachache sana ukilinganisha na wale ambao hawajawahi kupita Adventurer, hawajawahi kupita Pathfinder, they are not rooted. Na majaribu madogo madogo yakija yanawabeba, yanawapeleka, na wengi wanaenda moja kwa moja. Kuna clip moja ilipita recently ya binti, a young girl, she's drunkard. Wakaituma, wakatutumia watu wengi sana. So it got different interpretations. Ilipo huyu binti alikuwa ni mdogo, teenager, younger than 20 years old, amelewa kabisa, halafu akiwa amelewa anaimba, "Oh, we are the Pathfinders strong." Amelewa anaimba "Oh, we are the Pathfinder strong." Sasa interpretations zikawa nyingi mno, lakini mimi interpretation yangu ilikuwa hiyo pombe ina masaa machache tu itatoka, huyu mtoto atarudi kwa Yesu. Maana kama hata katika ulevi anakumbuka "Oh, we are the Pathfinder strong", huyu tuzidi kumwombea, ni wetu tu, shetani hawezi akamchukua moja kwa moja. Kwa hivyo hata wakijaribiwa bado wanakumbuka the law, wanakumbuka the pledge, wanakumbuka the memory verses, wanakumbuka haya yote, na kama prodigal son one day watakumbuka nyumbani na watarudi, na sisi tunazidi kuwaombea. Kwa hivyo hii kazi iliyofanywa na vijana wetu hapa inapendeza, inatia moyo, na Kericho, congratulations. Mungu awabariki sana. Mzee Mayo alikuwa ananinong'oneza kwamba hapa Kericho hapa mambo makubwa Mungu anaenda kuyafanya kwa mji huu wa Kericho huu. Mambo makubwa kabisa yanakuja siku si nyingi. Tulikuwa na kamati ya division juzi, ajenda nene mno kubwa ikaja kuhusu habari ya hili eneo kwamba kazi ya Mungu itakuwa ita advance na huenda tukawa na headquarter nyingine kubwa hapa Kericho. Na unajua hili kanisa ni vijana. The average age ya continent ya Africa nzima is between 16 to 19 years old. Hey, that's the average age. And that's the fact katika kanisa. So if you do anything ambayo haita make sense kwa 16 to 19 years old, you are wasting your time. Because that is the church, 16 to 19. So if you come with a program inayo address watu wa miaka 60, watu wa miaka 70, hallelujah. Hallelujah, sawa, now we are marching to Zion, beautiful, beautiful Zion. But you are not going anywhere kama hiyo program haija make sense kwa 16 to 19. And this is very challenging. This is to say, wahubiri wetu wote, when you go to the pulpit and you preach the sermon ambayo haiappeal to the 16 to 19 years old, you have wasted our time. Sermon yako haijatusaidia, sermon yako haijalijenga kanisa, kwa sababu kanisa ni 16 to 19. Na uzuri ni huu, ukifaulu kuwa na program itakayo make sense kwa 16 to 19, hiyo program ita make sense hata kwa wale wa 50, 60, 70, nao huwa wanabarikiwa.
Ukiona children stories, sijui kama najua mmeobserve. Hivi nani wanaosikiliza zaidi children story, ni watoto au ni wakubwa? Wakubwa ndio huwa wanakula children story kuliko hata watoto wenyewe. So ukifanikiwa kuongea na hiyo age, na tunaposema 16 to 19 means and anything below that. Ukifaulu kuongea katika lugha ambayo wakaelewa hata wale wakubwa, umelibariki kanisa lote. So church elders, pastors, tutaongea zaidi tutakapokaa pembeni peke yetu. Kanisa ndilo hilo. Tumekuwa tukiongea na viongozi wa TMI kwamba total member involvement ambayo haiwagusi hiyo age group hatujaanza bado. Yaani hatujaanza, tutakuwa tunasema tu, ila hatujaanza. Mission Extravaganza Nakuru kama haijakamata hao vijana, hiyo extravaganza itakuwa. Nashukuru mmesema kwamba vijana lazima wawepo pale, maana wasipokuwepo tunasherehekea nini? Kwa hivyo tumefurahi sana kwa hili lililofanyika Kericho. Bwana wabariki. Truly you are ready for great things that are coming ahead of you. Mungu awabariki na tunawaombea mibaraka mingi. Tuko katika season ya Pass It On. So nataka niwasalimie kwa salamu za idara ya vijana, Pass It On. So nikisema AY, ninyi mtanijibu pass it on. Hebu tuanze hapo, alafu mengine yatafuata. AY. Okay. Hiyo haijapili kwa 16 to 19. Nimesikia sauti za watu wenye miaka 70 na kuzidi. Kwa hivyo bado hatujaanza hapo. Can you shout? Let me hear. The Pastor Chepkwony kasema leo sisi wote ni vijana leo. Tuwe na damu ya vijana. AY! Angalau imekuja kuja. Sasa tukishasema pass it on, mutataja vitu vitatu: identity, mission, leadership. Can we mention those three? Identity, mission, then leadership. Again, identity, then mission, then leadership. That is our prayer. We want to pass that on to the next generation. So, nikisema AY, mutajibu pass it on, identity, mission, leadership. Alafu nitawaambia kitu cha tatu ambacho hata waliolala wataamka. Okay, naanza sasa. AY. What? Then lastly, very good. Sasa tutakapomaliza leadership, nitawaomba wote msimame na kushout kwa nguvu na kuweka mikono juu na kusema pass it on, ile ya mwisho sasa. Kwa hivyo mimi nitaanza pass it on, ninyi mtasema nikisema AY mtasema pass it on, identity, mission, leadership, mtasimama na kushout pass it on. Are we ready? Haya, tunaanza. AY. One, then last, stand and shout. Hey, umeelewa kidogo. Hapa wote walikuwa wamekaa. Hapa nimewaona mlikuwa mmenitegea jamani, na nilikuwa nategemea mambo makubwa upande huu. Haya, kwa mara ya mwisho sasa, changamsha damu jamani, tumekuja, hii ni sabato njema. Sasa tujiandae vizuri. AY, pass it on. Stand, pass it on. Hallelujah. Nadhani sijavunja mgongo wa mtu. Tuna pass on utambulisho, identity. Vijana wetu wakitembea watembee kama vijana wa Adventista. Mission, Kazi tulionayo, kwa nini Bwana Yesu alianzisha kanisa? Vijana nao wawe nayo kwenye damu na waifanye vizuri. Leadership, kwamba kule kwenye mabaraza yetu, when you elect church elders, pasikosekane mzee mmoja wa kanisa ambaye ni under 30 years old. Wachanganyikane kwenye deacons, muwe na deacons vijana, that's leadership. Wazee wawepo, lakini wachanganyeni na vijana ili vijana waanze kujifunza. Maana ukweli uko wazi kwamba wana muda mrefu sana. Hebu niombe wenye 30 years and below msimame. Kama wewe una miaka 30, 29, 28 mpaka 0, msimame. Kama una mwaka 0 unaweza kusimama, simama. Adventurer simama. Pathfinder simama. Na wale wengine wote simameni. Nataka niwape kazi. Simameni, alafu unaposimama angalia, muangalie aliyekaa, aliye karibu na wewe amekaa. Simama alafu muangalie aliyekaa karibu na wewe, maana nataka nikupe ujumbe kwa huyo aliyekaa. Simama. Na kuna wengine waliokaa, nikitoa huu ujumbe ndio wataanza kusimama, maana ni ujumbe sio mdogo. Hakikisha kwamba uliyesimama, uliyekaa unatakiwa kusimama. Ninaona ni kana kwamba umati wote umesimama, waliobaki ni wachache. Sasa wapo sasa muliosimama, ninataka niwape kitu kimoja kizuri. Waangalieni waliokaa vizuri, muangalie ili usije ukakosea hii kazi ninayokupa. Muangalie kabisa sura zao, muzione kwamba next time unakutana na huyo aliyekaa na uko kwa matatu alafu amekosa kiti, naomba wewe umpishe, umwache akae. Na nitakupa sababu kwa nini. Sasa hizi wanasema ameni, sasa hizi ameni zitaisha hivi. Kwa hivyo muangalie vizuri ili basi hata mkiwa kwenye queue, kama yuko nyuma yako mwambie wewe bwana, wewe pita tu. Wewe pita, tangulia. Umwangalie vizuri kabisa ili ingekuwa kule Tanzania kwa rafiki yangu ningekwambia ukikutana naye unamwambia shikamoo. Unampa shikamoo, maana huyo sasa ana kitu fulani. Lakini kuna kitu kibaya, muangalie vizuri, maana utakuwa mjumbe wa kamati ya mazishi yake. Wewe utakuwa moja ya memba wa kuamua kofini yake. Na mimi nimekaa jamani, siwasemi tu peke yenu. Na mimi nimekaa kwamba ninyi wote mliosimama ndio mtakuwa mna determine tuingie kwenye boxi la fiti ngapi, tuvae. By then tutakuwa hatuna nguvu, hatuna mamlaka. Sasa hivi tunakooa, lakini kipindi hicho hatutakuwa tunakooa kabisa kabisa kabisa. Mliokaa, naomba muangalie waliosimama, muangalie vizuri kabisa, muangalie vizuri hao waliosimama. Na huo ujumbe wa mwisho niwape ya kwamba sisi wote tuliokaa, tutake tusitake, tutake tusitake, fimbo itawaendea hao waliosimama. Hao ndio watakuwa ma division youth directors, ma treasurer wa ma union, hao ndio watakuwa ma president, hao ndio tena sio mbali. Siku chache zijazo hawa adventurer hawa, siku chache zijazo, tena chache mno kuliko hata hujagundua ni lini, hawa adventurer ndio watakaa kuamua retirement zetu just tomorrow. Wala tusiwadharau, kwa sababu ninakumbuka nikiwa adventurer, wale ambao niliwaona wazee, Kuamini kabisa ya kwamba eti siku moja na mimi nilikalia kiti kuvoti retirement zao kabisa kabisa, na wala sio unabii. Kwa hivyo mliokaa waangalieni hao kabisa, maana sisi tuliokaa karibu tunaenda kufa, hata kama sio kwa ajali. Umri, hatuwezi kuishi milele. Umri utatudai na tutakwenda. Kwa hivyo ninawaomba tuwaandae hao waliosimama ili wabebe identity, wabebe mission, wabebe leadership. Vinginevyo hatutakuwa na kanisa. Bwana awabariki, mketi. Bwana awabariki kabisa, mketi. Kanisa ni lao, na mumeona ndio wamesimama wengi tu. Kanisa ni lao, na tumeweka very conservative number, maana hilo kundi la waliosimama tulitakiwa tuongeze mpaka 45, na hao bado wanakuwa considered vijana. Sisi tumesema 30 kwa ajili ya idara, lakini ukiangalia katika nguvu na uwezo wa kufanya kazi tu mpaka 45 huenda kwa wachache sana, wangelikuwa wachache sana. Kwa hivyo kanisa, let us invest our young people, na tukifaulu kufanya hivyo, jamii yenye hekima, a wise community, hawachezi na vijana, hawachezi nao kabisa. Wanajitahidi kuhakikisha wamewaandaa vizuri, wamewaandaa vizuri. Hello, hello, hello. Isa? Okay. Haya. Okay. Basi wapendwa, Bwana kwa utambulisho huo, leo nina wazo moja fupi tu, na ujumbe wa leo ni kwa rafiki zangu vijana, na unatuhusu sisi wote, lakini ni kwa rafiki zangu vijana. Mwaka 1994 nilitembelea nchi ya Rwanda na nikakutana na binti mmoja, binti nzuri, binti makini, akanipa kisa cha jinsi baba yake mzazi aliuawa mbele ya macho yake wakati wa vita vya kikabila. Baba yake aliuawa, alipigwa, baba alilia, nguvu zikaisha za kulia, damu ikavuja, mpaka wakashuhudia baba yao anakufa kutoka kwenye uhai wenye nguvu, hajaugua hata kidogo, mpaka kwenye kunyamaza kimya ndani ya muda mfupi sana. Ndani ya muda mfupi baba aliangamizwa na akaangamizwa kwa maumivu makali. Na walikuwa wamekaa yeye huyo binti na ndugu zake, wadogo zake, wakubwa zake na mama yao. Wale waangamivu wakaja wakawaambia, tunaenda, tutarudi tena, tumemaliza huyu mmoja, tunaendelea na kazi, tutawarudieni na ninyi. Siku hiyo hawakulala nyumbani. Mama yao akawaambia, wanangu, ninajua popote mtakapokuwa mtakufa tu, lakini siwezi kubeba uzito wa kuwaona na ninyi mkiuawa kama nilivyomuona mume wangu. Ondokeni, nendeni kokote mtakakokwenda, mukafie huko. They left. Huyo binti anasema they left. They left then they went to the nearby forest. Wakalala huko, wakajificha, wakinyeshewa na mvua, wakiwa na hofu ya maisha yao. Walibeba tu vitu vichache, karanga na maji ambavyo vingeweza kuwapatia angalau uhai. Waliishi kwa kuwindwa. Na somo la leo linawaambia vijana, watch out, you Kama kuna kitu kinauma na kinaumiza ni kuishi ukijua unawindwa. One day niliwaza juu ya wanyama gazelle, jinsi laiti wangelikuwa na sensi za kibinadamu, wanaishi wakitembea wakijua wao ni chakula cha predators, kwamba muda wowote ule akijitokeza simba, akijitokeza chui, wakijitokeza wale carnivores, their life is over. Watakimbizwa, watachinjwa, wataondolewa. The text we read inasema muwe na kiasi na kukesha, kwa maana mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba aungurumaye akitafuta tafuta ameze. We are hunted. You are not sure of where to sleep. You are not sure of when will the predator come. You are not sure of anything. Muda wote maisha yako you are on alert because you do not know your safety. This happened to our friend David. And our story is coming from the 1 Samuel chapter 18. The book of 1 Samuel chapter 18 is where our story will be based. And in this story, we see David, young David. David has helped the nation of Israel to overcome a very big challenge. And this was the challenge of Goliath. Goliath was a very big challenge to Israel. King Saul did not know what to do. He was helpless. Akisimama Goliath, kila ikifika muda ule wa Goliath kusimama, walipokuwa wakipigana, kulikuwa na masaa yao ya kuja kutishiana. Anasimama, kila akijitokeza Goliath, mrefu kama mti juu, munene, ana mshale wake mkubwa, very big voice. Akisimama, wanajeshi wa Israel kuanzia Sauli mwenyewe. Imagine the king himself, King Saul, walikuwa wanakimbia kwenda kujificha kwenye mapango, utadhania panya ameona paka. Ndani ya dakika chache hakuna anayeonekana, wote wamejificha humo ndani. Ndio wanaulizana, Sauli na wewe uko hapa? Niko na mimi hapa. We are all hiding. They feared even to hear his voice. Big challenge. Lakini kwa msaada wa Mungu, Daudi akampiga Goliath, akamuua Goliath, akaondoa big problem iliyokuwa inalikumba taifa la Israel. So what would you expect? You would expect watu kumbeba Daudi, Daudi kupewa zawadi nyingi, Daudi kusifiwa, Daudi kuinuliwa, Daudi kulindwa, Daudi kupewa every kind of comfort he would wish to have. Kulikuwa na tatizo moja kwenye jiji la Dar es Salaam. Kuna kituo cha gesi ambacho kilidevelop fire, moto mbaya sana ambao ungeweza kuliteketeza jiji la Dar es Salaam. Moto ulioanza kwenye matanki ya gesi, na swali lilikuwa nani aende akazime ile tap inayoruhusu gesi. Jemedari mmoja akasema, I'm ready to die for the rest of my people, and pulled on his fire Extinguisher, well, gears, akachukua ujasiri kwa shida, na tayari moto ulikuwa umeanza, akaenda somehow with some minor injuries akafaulu kuziba ule moto. That guy is a millionaire forever. Maana alipewa shukrani nyingi, aliinuliwa, alisifiwa na akapewa, akaruhusiwa hata kwenda kuzunguka nchi anazotaka kwenda. Alirisk maisha yake. Kwenye mataifa mengi huwa kuna siku tunasherekea mashujaa, watu walio risk kwa ajili ya uhuru tulionao. Na tulitegemea Israel ingelimuinua Daudi because David solved the big problem. But my friends, that was not the case. Kwa kushinda kwake Daudi, Sauli akafurahi, akamchukua Daudi akamtunza nyumbani kwake. Daudi akakutana na Jonathan and they became very close friends. Na siku moja kina mama wakaamua kumsifu Sauli. Hawa kina mama walikuwa wa ajabu sana. The theme of the event was to praise King Saul. Ndio ilikuwa theme ya sherehe ya siku hiyo, kwamba siku ya leo ni ya kumuinua mfalme wetu Sauli. And so they created a song and they were doing the parade, running in the cities and singing. Saul has killed 1,000, David 10,000. Hivi hiyo siku ilikuwa ya kumsifu Sauli au Daudi? Mnayemsifu mmempa 1,000, ambaye is not part of the theme umempa 10,000. Lakini ukisoma vizuri Biblia utagundua hata hao 1,000 aliopewa Sauli nao alipewa wengi sana, because Saul had done nothing. So they tried to be polite, kwamba badala ya kusema hajafanya kitu tumpe basi at least 1,000. Otherwise Saul had not killed even 100. Lakini kina mama wakampa, na siku hiyo mgeni rasmi ni Sauli, ndiye anapokea sasa maandamano, the march past. Na march past zinakuja zinasema, mabango yameandikwa, mabango yameandikwa, Sauli 1000, David 10,000. Sauli akasema, "I'm finished. If David," na David alikuwa kijana mdogo sana, kama mtoto wake wa kuzaa. Kama David kapewa 10,000, wampe hata ufalme. From that time, Saul started hunting. Saul started hunting David, wanting to kill him because of one problem known as jealousy, wivu. Wivu. Kuna maneno mawili ya Kiingereza ninasumbuliwa na kikohozi, kwa hivyo nivumilie kidogo. Envy and jealousy. Hayo ni mapepo mawili mabaya sana. I took time kujiuliza what is the difference, kwamba envy ambayo huwa tunachanganya wivu na usuda ni pale ambapo unataka kitu ambacho mwenzako anacho, kwamba ile gari, I wish it was mine, na unatafuta njia ya kuipata. Jealousy Una hofu, you fear that someone may take what I have. The way I see my wife greeting my neighbor, my neighbor may take my wife. Jealousy. Kuna ile ya thank you. Asante sana. Envy ni pale ninaposema, my neighbor has a better wife than mine. I wish I could have that wife. Jealousy, my neighbor seemed to be loved my wife more than me. I fear. Jealousy comes with fear. Sauli alikuwa navyo vyote. Kwanza, uwezo wa Daudi kumpiga Goliath, akatamani ungekuwa wake. Pili, aliposikia wimbo akaogopa kabisa ya kwamba it looked like David will be the king and not me. And he started hunting David. The first strategy, akamuita Daudi, nitakuweka uwe mkuu wa majeshi yote ya Israel. Daudi akasema, mimi ukinituma naenda kokote unakonituma. Sasa yes. David, ukienda ukawapiga Wafilisti, nina binti yangu anaitwa Merab, nitakupa Merab awe mke wako. Mimi siwezi kuwa son in law wa king. No, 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 David, don't worry, go. Lakini alichokuwa anataka David aende akauawe huko. David akaenda akawapiga Wafilisti. Aliporudi Sauli, mpe basi Merab. Another soldier came and married Merab, and David was not given the promise. Later on, wakamwambia Sauli, I think your daughter Michal loved David more than even Merab. And the way we see, it's like David is also interested with Michal more than Merab. Mfalme akasema, yes, this is the opportunity now. Mwambieni David, I don't need any dowry. I will give Michal to David without any dowry. But mliosoma hiyo hadithi mnajua what he asked. Go and circumcise 100 Philistines and bring the skins you circumcise and count them before me, 100, the skins for 100 men, and then I'll give you Michal. And the king was sure no 100 Philistines will sit there and allow David to circumcise them so that he can take the foreskin to the king. He knew David is going to die. And David said, okay, I'll take the challenge. David took his young man and went and killed 200 Philistines, removed their foreskins, akaleta paper bag imejaa. Kwamba mfalme, zile 100 uliuliza ndio hizi. And the Bible say they did accounting. They counted. Hey, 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 bloody things. 1, 2, and I don't know if the king was even looking. Nadhani hakutegemea. Hakutegemea this could be done. Akahesabiwa 100 hivi, akamwambia mfalme, nimekupa na nyongeza. I've given you some 100 more additions. Leta hilo lirambo lingine, wakaleta tena li paper bag lingine limejaa other 100, 200 king chukua. My friends, I want one Pathfinder to read, and this is a very important verse. Any volunteer Pathfinder who can come here with his or her Bible. Pathfinder, any Pathfinder with a Bible? Come, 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 my daughter. And open 1 Samuel chapter 18. And this is a very important verse I want us to remember in this theme, you are hunted. 1 Samuel chapter 18, we have a Pathfinder strong here, and she knows how to open the Bible. She's already in 1 Samuel Kuna wazee ukiwaambia First Samuel wanaenda Deuteronomy kutafuta. Huyu bwana ameenda moja kwa moja First Samuel penyewe. Deuteronomy utakuta kweli First Samuel, au hata wengine nasikia wako Colossians. Maana huko kwenye kitabu cha Colossians utakuta huko First Samuel. Pathfinder yuko hapa imara kabisa, amepata First Samuel chapter 18, read verse 28. 18 verse 28. Okay, I will hold the microphone for you.
And it says, Saul realized clearly that the Lord was with David and also that his daughter Michal loved him.
So, thank you so much. What is your name?
Charlene.
Hey, I love you, my friend. You're very strong. God bless you. You can go and sit. So, realized that the Lord was with David. Siri ya ushindi wa Daudi ilikuwa kwenye fungu hilo, kwamba Bwana alikuwa pamoja na Daudi. My friends, you are hunted, I am hunted. Mitego ya shetani ni mingi, kukulisha vyakula najisi, kukusikiliza miziki mibaya ya dunia, kukupeleka kwenye mahusiano ya kingono yasiyo na heshima. Unawindwa ili uache imani, unawindwa binti upewe mimba, uambukizwe ugonjwa mbaya, unawindwa uuawe. Usalama wako ni Bwana kuwa upande wako. Haleluya. If the Lord is on your side, my young people, the devil will not get a time, will not come closer to you. He will not. We have that guarantee. He will not. Watch out. Kesha, mutafute Bwana mchana na usiku, usimwache Yesu. Kumbuka unawindwa. Yule binti Wanda alipogundua anawindwa na wadogo zake, hawakwenda kuzunguka mtaani, hawakwenda kutembea usiku recklessly, hawakwenda kwenye street za hatari. No, they were very careful because they knew the enemy is looking for them. Vijana, na hii ni ujumbe kwa vijana, si wa Adventista tu, vijana wote. Shetani anajua nguvu ya taifa iko kwa vijana, nguvu ya familia iko kwa vijana, nguvu ya kanisa iko kwa vijana. Shetani anajua vijana wakiwa na Bwana upande wao watamshinda. He will never defeat them. The devil know a small adventurer, a small adventurer, a 6 years old, 7 years old, 8, 9, akiwa na Bwana upande wake, kabla ya kwenda kulala, akipiga magoti pembeni mwa chumba chake, akamuomba Mungu amlinde, ampe ushindi wa dhambi, ampe nguvu za kumshinda ibilisi. Shetani anajua hawezi kumshinda huyo adventure, hata kakiwa kadogo kiasi gani, hata ukidhani wewe ni dhaifu kiasi gani, ukidumu kuomba asubuhi kabla hujaondoka, jioni kabla hujalala, soma neno la Mungu, omba Bwana awe upande wako, muombe siku zote akulinde, hata uzungukwe na maadui elfu elfu elfu, watakuja njia moja, wataondoka kwa milango 1000. They will never get time, they will not get space to affect you in any way. Sauli alifika mahali akasema, Daudi, I have realized God is with you, you will be the king of Israel. Nimekuwa nikikuwinda, naomba unisamehe mwanangu. Alitoa tu toba ya mdomoni, lakini moyo wake bado ulikuwa ni mchungu sana. Jonathan akamwambia Daudi, my father knows God is with you. Anajua kabisa Mungu yu upande wako na utakuwa mfalme, na mimi ninakupongeza, ninakutia moyo, I am supporting Your associate when you are the king. Alijua Bwana yuko upande wa Daudi. Nataka nimalize somo hili kwa neno hili la kuwatia moyo wasafiri wenzangu, si vijana tu, sisi wote. Usalama wetu ni kuwa na Bwana upande wetu. Maadui hawawezi kutushinda, wivu hauwezi kutushinda, hasira haziwezi kutushinda, chuki haziwezi kutushinda kabisa. Unaye huyo mtu husalimiani naye kanisani, huwezi hata kuoshana naye miguu on the Lord's Supper. Ukikubali Bwana upande wako, ataulaunisha moyo wako na atakupa roho ya kusamehe. Bwana akiwa upande wetu tutashinda. Nataka nisome fungu la mwisho kwenye Waebrania. This one I will read it. The book of Hebrews chapter 11. I invite us to read Hebrews chapter 11. Hebrews, it's a very good chapter of warriors of faith. Hebrews 11. I will invite us to read from verse 27, actually 37. Hebrews 11 from verse 37. Tunawindwa na tuna maneno hapa ya kutia moyo. They were stoned, they were sawn in two, they were tempted, they were slain with the sword, they wandered about in sheepskins and goatskins, being destitute, afflicted, tormented, of whom the world was not worthy. They wandered in deserts and mountains, in dens and caves of the earth. And all this, having obtained a good testimony through faith, did not receive the promise. Why? God having provided something better for us, that they should not be made perfect apart from us. Hallelujah. Hawa watu waliteswa. Ninaposoma hapa ninamuona John Huss, ninamuona Martin Luther, ninamuona Jerome, wafia dini hawa. Ninamuona Yohana, ninamuona Yakobo, ninawaona sisi. Je, unadhani unateswa? Je, unadhani unaumizwa kwa ajili ya imani? Je, unadhani unawindwa kwa sababu unasema ukweli? Ndugu zako wote wamekukasirikia. Habari njema ni hii, Bwana ameandaa zawadi. Paulo hatakula kabla yako, Petro hatakula kabla yako, wafia dini hawatatangulia, watatusubiri, na tukifika Bwana Yesu atasema wamefika sasa jamani, sasa tuanze kula pamoja. Na sura ya 11 ya Waebrania mstari wa 16 ni moja ya ni fungu ninalolipenda sana. But now they desire a better, that is a heavenly country. Therefore God is not ashamed to be called their God, for he has prepared a city for them. Hallelujah. Unajua kuna wakina baba wengine kazi yao ni kuzalisha tu. Ana mtoto Kericho, ana mtoto Kisii, ana mtoto Nakuru, ana mtoto, na kazi yake mpaka wamemaliza university ndiye anasema unajua mimi ni baba yako. Anasubiri wamemaliza university ndiye anasema unajua mimi ni baba yako, ona hata pua yangu ni kama yako. Bwana Yesu anasema la, yeye si baba wa aina hiyo. Yeye haoni aibu kuitwa baba yetu kwa sababu ametujengea mji, amekujengea nyumba, amenijengea nyumba. Vijana, rafiki zangu, pressure.
Ziko nyingi, pambana mpaka mwisho. Bwana amekujengea nyumba. Unawindwa na majaribu mengi, unawindwa na vishawishi vingi. Hebu ujumbe wa leo ukupe nguvu ya kuendelea kusema no, no, don't give in. Usikubali kushindwa. Wakikuomba 100 foreskins, mwombe Mungu uende ulete 200. Wakikuomba ufanye kitu hiki kwa ajili ya kukufanya uanguke, wewe waletee evidence nyingine ya uwezo wa Mungu. Wakikuomba usikilize miziki mibaya, wewe watolee miziki ya Yesu. Wakikuomba ulete mahusiano mabaya, waonyeshe neno la Mungu linavyosema, na wewe utashinda kama wafia dini wa mwanzo walioshinda. Na Mungu hataona haya kuitwa Mungu wako, maana amekuandalia muji. Bwana atubariki leo. Tusimame. Tusimame tunapojiweka wakfu mikononi mwa Bwana mchana huu wa leo, kwa neno hili la faraja na la kutia moyo. Na mchana wa leo ningependa tufanye ombi maalum. Jua addiction unahitaji kuzishinda, njoo tumlilie Bwana. Pornography zimekubeba, umeshindwa hata performance shuleni zinaharibika, njoo tumlilie Bwana. Aliyempa ushindi Daudi yuko hapa leo katika sabato hii maalum ya vijana, yuko hapa leo na yuko tayari kutupa ushindi. Uvivu wa mambo ya kiroho, unashindwa kusoma Biblia, ukiangalia movies hamna usingizi. Ukisoma Biblia hata fungu moja, usingizi mzito. Njoo tutafute nguvu za Bwana atusaidie tushinde. Una mzigo wako, it is you and God, you know what is the burden. Piga tu hatua, njoo hapa mbele. Nataka kufunga kipindi hiki, hatutaendelea sana. Just come, and as you come, whisper a prayer to God. Whisper a prayer to God. Maana hakuna muujiza, hakuna muujiza kwa mhubiri. Muujiza unatoka kwa Mungu, na muujiza huo kwa Mungu ana uwezo wa kuuleta leo. Alimfanyia Paulo muuaji, aliyeua watu, aliyekuwa muovu kupindukia. Paulo alishindikana kabisa, lakini Paulo kwenye Wafilipi anatoa ushuhuda wa neema ya Mungu, kwamba nguvu ya neema ya Mungu ilimfanya yale mambo aliyokuwa anayahesabu ni matamu ayaone yananuka kama choo, yananuka kama choo. Akiyaona anasikia kichefuchefu, nausea. The things he loved to do now, because of God's help, because of God's power, he's having nausea. He feels like vomiting even when he sees them. God can do that to you. God can do that to me. Maana neema yake ina nguvu. Tunaenda kufunga sasa, tunaenda kuomba wote kwa pamoja, lakini hata kama tunaendelea kuomba, ukisikia Roho wa Mungu anakugusa wewe, basi usiache kupiga hatua, njoo hapa mbele. Tutaimba wimbo mmoja huo, unasikia mpiga kinanda anapiga beti moja na korasi. Yesu anasema wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa nawiwa naye, dhambi ilitiwa, aliiondoa. Baba wa mbinguni, asante kwa neno lako ambalo tumelisikia siku ya leo. Tunawindwa Bwana, na wengine tayari tumekuwa mawindo mikononi mwa adui, maana tulipigana hii vita peke yetu. We fought on our own, and the predator, the lion, overcame us. We are in his hands.
We want to get out, Lord. We want to break through. But we are so weak. We are helpless. The good things we want to do, we cannot do. What we do not want to do is what we find ourselves doing. Addiction. Addiction has controlled us. Father, we have come here, all of us. Lord, I have also come. I belong to this group that walked here. I need you. We pray that you receive us. Wote tuliosimama chini ya mahema haya leo, tumesimama kwa sababu tunakuhitaji. Tunahitaji msaada wako. Tunahitaji ushindi. Tunaomba Bwana uwe upande wetu kama ulivyokuwa na Daudi, na majaribu yote aliyopewa na mitego alishinda kwa sababu ulikuwa upande wake. We are praying, Lord, that you come for our rescue. Come on our side, Lord. Give us power to overcome. We need victory in your name. You promised. Fulfill your promise to us. We are standing, all of us. We are hunted from every corner. Our neighbors, our spouses, our children, our fellow church members, even our church leaders. The devil is using some of them to put snares on our way. Tunaomba Bwana, kwa uwezo wako usioshindwa, utupe ushindi, tushinde kama ulivyompa ushindi Daudi. Siku moja akakalia kiti cha enzi. Baba, tunaomba nasi siku moja tuketi kwenye kiti cha enzi pamoja nawe mbinguni. Lakini Baba, kuna washindi wamepiga hatua kuja hapa mbele, si wa dhambi kuliko wengine, lakini ni wanyenyekevu sana. Walipoisikia sauti yako hawakuona aibu. Wameshinda aibu, wameshinda kabisa hofu ya macho ya watu. Wamepiga hatua kuja hapa mbele, making a statement that they need special help. Wametambua vita walionayo ni kubwa, wanahitaji msaada maalum. Bwana, wamwagie Roho wako Mtakatifu kama ulivyomwaga siku za Pentecost, umwage sasa juu yetu. Wajua kila mmoja hapa mzigo alionao. Tenda muujiza leo Yesu, ukatupe ushindi. Wale waliofungwa na minyororo ya addictions, kaivunje leo na ukafungue milango ya magereza yao, ukawaweke huru. Mambo waliokuwa wakiyapenda, yaliyokuwa yakinukia vizuri, yanuke kama choo. Wayakatae, waikatae dhambi, wape ushindi Bwana, wang'ae wakikupenda wewe. Na huenda wamekuja baadhi ambao wameamua kubatizwa. Kubali uamuzi wao, watie moyo, wawaone wazee wao wa makanisa na wachungaji, wafanye uamuzi uwe thabiti. In the next baptism wabatizwe kama wewe. Bariki vijana, bariki kanisa lako. Tunajua Yesu unakuja upesi. Kanisa limeingiliwa, vitu vingi vinatupotezea muda. Tusaidie tu ukomboe wakati, tujiandae kukulaki mara ya pili. Shetani anatudistract sana kwa vitu vingi vingi mno. Help us to stay focused so that when you come you'll find us ready to receive you. Asante kwa Roho wako, asante kwa nguvu, asante kwa hali nzuri ya hewa, asante kwa ibada ya leo. Kwa jina la Yesu, amen.